Uchaguzi sasa kwanza. Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Nashukuru sana. Kwanza, uchaguzi ni sehemu ya kalenda yetu ya CHANETA ambayo ipo ndani ya kikatiba, na uchaguzi unategemea kufanyika kutokana na sisi ambao tuko madarakani, muda wetu wa kikatiba wa miaka 4 umeshafika wa kidemokrasia, isije kaonekana kwamba tunataka kuhodhi au
Wa kidemokrasia Unataka kung'ang'ania madaraka tunasema.
kung'ang'ania madaraka kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya wadau wanavyoweza kufikiria.
Lakini kabla ya uchaguzi hapo naona kwamba mnaanza na ligi daraja la kwanza afu ndio unafuata uchaguzi. Kwa nini mmeamua kuweka mwenendo huu wa matukio kwamba ianze ligi afu uje uchaguzi? Au ni sehemu ya kampeni fulani?
Hapana. Hapana, sio kampeni. Naomba ieleweke, uchaguzi huu kikatiba ulitakiwa ufanyike mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo sisi ndio mwezi tulioingia katika mwaka wetu wa kuchaguliwa. Lakini kwa bahati mbaya wajumbe wetu ambao wanapaswa kushiriki katika uchaguzi wa kitaifa ni wajumbe watatu kutoka kila mkoa, mwenyekiti, katibu na mjumbe mmoja wa kuchaguliwa toka mkoa husika. Na wale ni lazima wawe kwanza wao wenyewe wamechaguana katika mikoa yao ili wawe halali au uhuru kuingia katika uchaguzi wa kitaifa. Lakini tunasikitika kwa bahati mbaya mpaka kufikia huo mwezi wa 4 mikoa ambayo ilikuwa tayari wameshachaguana ni mkoa wa Kagera na mkoa wa Morogoro. Kupitia TBC naomba niwapongeze wakuu wa mikoa hiyo, niwapongeze wenye viti wa michezo wa mikoa ambao ni marasi, niwapongeze na maafisa michezo kwa kujali na kutambua mchezo wa wanawake ambao ni netiboli kwa malengo ya kusimamia uchaguzi. Lakini tukashindwa sasa kufanya uchaguzi mwezi wa 4 kwa mikoa miwili tu katika mikoa 24.
Kwa inakuwa ni kama wale wajumbe hawajatimia sasa.
Hawajatimia katika mikoa 26. Kwa hiyo tukasema kwamba wale 24 tunawaacha wapi? Tukaandika barua kwamba deadline iwe tarehe 31 mwezi wa 4 ili mikoa mingine ifanye uchaguzi. Sisi kama ngazi ya taifa tusimamie uchaguzi mwezi wa 6 ili tuendane na ratiba yetu. Sasa bahati mbaya mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 4 mpaka sasa hivi tunavyozungumza mikoa iliyofanya uchaguzi ni 12 tu mpaka leo tarehe 20.
Kwa nusu, tunasema nusu ya mikoa.
Ni nusu tena, hata nusu haijafika, maana nusu ingekuwa 23, 13 katika 26. Kwa hiyo hata nusu ya asante.
12. Nakaribia nusu sasa.
Tunashukuru watu wa Pwani wamesema wanachaguana tarehe 5 mwezi ujao. Angalau tunasema kwamba tunaweza tukafanya hivi. Na mikoa naomba niitamke ambayo iko tayari imeshachagua ni Mara, Kagera, Morogoro, Dodoma, Tabora, Kigoma, Lindi, Mwanza, Katavi, Shinyanga, Songwe na Mbeya. Kwa hiyo hata jiji la Dar es Salaam ambapo hatupo bado hawajatimiza.
Bado. Na ukifika wakati wa uchaguzi ikiwa bado hali ni hivyo, kwa maana ya kwamba ni mikoa pengine nusu tu ambayo imefanya uchaguzi, uchaguzi unaendelea ama mtaahirisha tena?
Kwa hiyo uchaguzi utaendelea tena kwa nusu, ni halali kabisa. Tulishindwa kwa sababu ilikuwa ni mikoa miwili. Kwa hiyo uchaguzi utaendelea, ile mikoa yote ambayo sijaitaja ikiwepo Dar es Salaam tunawakumbusha, na tumesema tumetoa kwa awamu ya tatu tumepeleka barua kwamba mwisho tarehe 13 mwezi wa 8, na mikoa ambayo mpaka leo haijafanya uchaguzi ni Tanga, Arusha, Mtwara, Pwani, Singida, Simiyu, Geita, Kilimanjaro, Rukwa, Iringa, Ruvuma, Njombe, Manyara na Dar es Salaam wengi ambako ndio makao makuu. Kwa hiyo hawa kama hawatafanya uchaguzi hawatashiriki.
Na kikwazo kikubwa ni nini? Kwa nini hawafanyi uchaguzi?
Ukiwauliza wanakwambia mchezo wa netball kama ulivyosema hauna hamasa, kwa hiyo mtu haoni sababu aenda kagombee kitu ambacho hawajishughulishi.
Hawajishughulishi.
Lakini la pili anakwambia hatuna budget ya kuitisha mkutano. Lakini sisi tunaambia sio lazima wauze fomu, wanaweza ka print fomu, rasi aka print fomu na akiwa na mtendaji wake ambaye ni afisa michezo wa mkoa, wakatangaziwa watu wakachukua
Napintia hata ofisini bwana.
ofisini, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali. Hata ofisini wanaprintia kwa rasi ambaye ni mwenyekiti. Kwa hiyo sababu ni hiyo, lakini wengine ni ule tu kusubiri. Unajua mwingine anangojea dakika za mwisho. Hivyo TFF angesema bado mpaka leo anatoa fomu, mwingine angejitokeza leo.
Au hamna ulaji kule? Yule watu sasa hivi watu wana maslahi kwanza.
Kama ulikuwepo wanaangalia kwenye maslahi, lakini mikoa mingine imeenda vizuri. Kwa hiyo tunachosema mpaka tarehe 13 mwezi wa 8, kama hii mikoa haitachukua au imechukua uongozi kwa maana ya uchaguzi mpya, sisi tutaendelea na ile mikoa ambayo tuna imani. Dar es Salaam amesema baada ya hii ligi yao ambayo inaisha wiki lijalo watachaguana. Kwa hiyo mpaka tarehe 13 tuna imani zaidi ya nusu mikoa itafanyika.
Atafanya uchaguzi. Nafasi gani ambazo zitagombewa kwenye uchaguzi unaokuja wa CHANETA?
Nafasi zitakazogombewa ni zote ambako ni wajumbe 11.
Kuna wale viongozi sekretariat wa juu ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti nafasi ambaye mimi ninayo, na mwenyekiti nafasi ambaye Mama Kibira, Ana Kibira anayo, katibu mkuu na katibu msaidizi pamoja na mweka hazina na wajumbe 6, ndo anatimiza idadi ya kamati ya watendaji watu 11.
Sifa za mgombea, kwa sababu tumeona kwenye chaguzi nyingine ambazo za vyama vya michezo ukiwa tuna elimu ya form 4 na sifa tosha ya kuwa hata rais wa chama au shirikisho. Nyinyi kwa upande wa netball vipi?
Unajua katiba yetu inaendana na katiba ya taifa au katiba ya serikali. Na sisi ni kadhalika kwamba mtu afike form 4 aweze kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza. Kwa sababu sheria zetu za netball, kitabu chetu hiki tuna sheria 15 za International Federation of Netball. Zote ziko kwa Kiingereza. Sasa kama mwamuzi, kocha, mchezaji hajui Kiingereza, akiambiwa offside hajui, atamwangalia mwamuzi, mpira utachukuliwa na
Sasa hamuoni kwamba elimu ya kidato cha 4 kwa maana ya form 4 ni haikidhi sana nafasi kubwa kama ya mwenyekiti, kwa sababu atakwenda kukiwakilisha chama kimataifa zaidi?
Sasa hilo unatoa wazo ndugu Oscar. Sana sana sasa tutengeneze katika marekebisho, kwa sababu katiba yetu ya nchi inasema kujua kusoma na kuandika, lakini sisi tumesema kidato cha 4 na ajue Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu huu mchezo anaweza kaenda New Zealand, asije akafika airport anaulizwa unaenda wapi, anaanza kumwambia mwambie kwamba naenda kwenye netball Scotland.
Na sio hivyo tu, anaweza akafika kule, kwa sababu unapokwenda kwenye medani za kimataifa ni kwamba mnakwenda kuzungumza mambo mengi ya kimaendeleo pamoja na mipango, mikakati.
Ndio. Yeah.
Pengine sasa inahitajika mtu ambaye elimu imekuwa kubwa kidogo na uelewa umetanuka. Nafikiri mnaona ipo haja ya kufanya mabadiliko ya katiba yenu, kwa maana ya kwamba mweke walau kiwango cha juu cha elimu zaidi.
Hilo nakubali, na kwa tafsiri nyingine sasa hivi michezo na maisha yetu yanaenda kimitandao. Sasa ukimpeleka mtu ambaye hata kubofya tu anatumia karatasi au ile ya kwetu ya zamani ya airform na PO Box, hivyo unavyozungumza ni sahihi, lakini hatuwezi kuvizungumzia haraka katika uchaguzi huu na hatuwezi kuzibadilishia, manake hivi tuviweke katika mkutano mkuu, kwa sababu uchaguzi unatanguliwa na mkutano mkuu. Tunaweza tukasema mbona hili na hili na hili halijakaa sawa, twende na wakati. Sio tu kusoma na kuandika Kiingereza, sio tu mkutano wanapokuwa kwenye mashindano ya kidunia, lakini hata kufungua websites, kuangalia dunia ya wenzetu netball inachezwaje na sisi tofauti yetu ni, inawezekana hata hiyo unayozungumza ya kwamba hatusikiki, huenda sababu ni hiyo, hatujui jinsi ya kujitangaza, hatujui.
Muda wetu unakimbia.
Nashukuru.
Tuende kwenye mipango ya uchaguzi, kwa maana kwamba tunasema lile dirisha au mlango mliofungua kwa ajili ya wagombea kuchukua fomu na kurejesha liko wazi mpaka lini? Kwa maana kwamba mwisho wa kuchukua fomu na kurudisha kwa ajili ya kugombea ni lini?
Kwanza naomba nitaje tarehe 2 katika kalenda, na kuna swali uliniuliza kwa nini tunaanza mashindano alafu uchaguzi. Ilikuwa tuanze uchaguzi kama nilivyosema, mashindano yako ndani ya kalenda yake. Mwezi wa 9 ilikuwa lazima mashindano yafanyike. Sasa uchaguzi umecheleweshwa na mikoa. Kwa hiyo nilitaka kwanza Watanzania wajue hilo swali lako kwamba kwa nini tumeanza kuwakusanya kwenye mashindano halafu uchaguzi. Kwanza mashindano yanashirikisha mikoa 7 tu ambazo ni vilabu 21 vya Dar es Salaam, vya mikoa mingine, kwa mfano mikoa ambayo ina wachezaji Uhamiaji, JKT, Tumbaku Morogoro, Kagera Queens, Mara Queens, Arusha Queens, Bandari Mtwara, Kinondoni Dar es Salaam, Korogwe Queens, Polisi Ruvuma. Kwa hiyo ukiangalia Mbeya City, Tanga Jiji, Ikulu Dar es Salaam na zingine. Kwa hiyo ukiangalia ni mikoa 4 tu au 5 yenye vilabu vya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sio Tanzania nzima. Kwa hiyo kwenye mikoa 7
Ile mingine imeona bado hakuna umuhimu.
yani vilabu vilivyo ligi daraja la kwanza manake ni zile zilizokuwa cream kwenye Taifa Cup ndio zinatengeneza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sio mikoa yote. Na haya mashindano yanafanyika Arusha kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 26 mwezi wa 9. Lakini uchaguzi unafanyika Dodoma tarehe 30.
makao makuu
Pale tumefanya makao makuu nako kunafikika kwa sababu uchaguzi wajumbe wake ni mikoa yote.
yote.
Kwa hiyo kuanzia Mtwara, Kagera, Tanga, Dar es Salaam, isogee Dodoma kupeleka wale wajumbe watatu.
Dodoma rahisi tu.
Tena hapo ndio hatujafanya kampeni, maana kule na wachezaji wangehusika kutufanyia kampeni kama tunagombea. Lakini pale watashiriki wajumbe watatu pamoja na zile taasisi zinazoungana na CHANETA, BAMATA, michezo ya majeshi, UMISETA, UMITASHUMTA, Shimiwi, zile taasisi ambazo zinacheza netball. Kwa hiyo Ni tarehe 30 mwezi wa 9. Hoja ni nyingine uliozungumza, fomu, uchukuaji wa fomu na zoezi linaendaje.
Zoezi
Hiyo kwa kweli naomba niseme kwamba tunawaachia Baraza la Michezo la Taifa.
Ndio wanaratibu.
Wao ndio waratibu, kama ilivyokuwa tulivyosema, tulivyokuwa tunasikia TFF amefanya kabla, wao watatangaza tarehe naweza nikaitaja tu kwa haraka haraka tu, lakini mambo mengine yote yako chini yao, mchakato wote uko chini yao.
Kwa hiyo wao ndio watatangaza siku ya kuchukua fomu na mwisho. Mchakato ule
Tumekubaliana kwamba tulikaa juzi tarehe 27 tulikaa kamati ya utendaji ya netball pamoja na baraza la michezo kuweka sawa haya mambo, nini kiende, nani afanye nini. Kwa hiyo uchukuaji wa fomu tumekubaliana na baraza kwamba tarehe 13 tumesema mikoa isiyofanya uchaguzi ndio deadline. Manake tutaacha siku moja tarehe 14, tarehe 15 milango sio kufungwa tu, yani milango inafungwa tarehe 14.
mnafunga milango.
Tarehe 15 manake baraza wanaanza kutoa fomu, sio sisi tena, sio kamati ya utendaji.
Wow.
Baraza itaanza kutoa tarehe 15 na tumekubaliana angalau kuchangia. Sisi hatuna hela nyingi kama wenzetu wenye hela nyingi 500,000 600,000. Sisi mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, makamu, katibu, msaidizi na mweka hazina ni 100,000. Wale wajumbe 6 ni 50,000 angalau kuchangia gharama za uchaguzi.
Na
Lakini tunaomba katika hilo kama CHANETA tunasema kwamba CHANETA ni chama cha wanawake na wanaume. Ingawaje wengine wanafikiri kwamba CHANETA ni kwa ajili ya wanawake tu.
kwa fursa ipo hata kwa wanaume kugombea.
Sio kugombea tu. Katibu wa chama cha netiboli Dar es Salaam anaitwa Joseph. Lakini wakati huo yeye ni mwamuzi wa kitaifa kwenye UMISETA alichezesha, UMITASHUMTA alichezesha. Kwa hiyo alivyoenda kule alipata posho yake, kama ni 50, kama ni 100,000, kama ni 30, alipata posho nje ya mshahara wake kupitia netiboli. Damian Chonya alikuwa katibu msaidizi kwenye enzi za kina Mama Bai. Yule ni mwanamume tena anafanya kazi polisi.
Na muda wetu unakimbia.
Kwa hiyo hatuchagui jinsia.